Huyu ni Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Young Africans ambaye anafanya kazi ya kuhamasisha mashabiki, wapenzi na supporters wote wa Yanga ili kuweza kujitokeza kwa wingi tarehe 20 ya siku ya Jumapili mwezi April mwaka huu wa 2024. Na tukio gani ambalo pengine linakwenda kutokea katika hamasa hizo zote ambazo anazifanya ni mechi kubwa. Mechi kubwa nazungumzia dabi ya tatu kwa bora barani Afrika. Young Africans Sports Club itaikaribisha Simba katika dimba lile la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni majira ya saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, na ndivyo ambavyo hapo ndipo ambapo kivumbi kitaanza hapo dakika 90 zikitafutwa na nani ataibuka kuwa bingwa ama nani ataibuka kuwa mshindi wa mechi hiyo. Basi tunasubiria wote siku ya Jumapili hiyo ya tarehe ambayo imepangwa na tarehe ni tarehe 20. Of course wachezaji wa Young Africans tayari wako fiti kalikiti kabisa, na hapa wakiwa katika maeneo ya Avic Town wakiwa wanaelekea katika vyumba vyao maalumu kwa ajili ya maradhi, lakini pia kwa ajili ya kupumzika, na mpango mkakati ni mmoja tu, ni kuhakikisha wanapumzika kidogo na wanaelekea kambini. Young Africans inahitaji kufanya kambi yake katika mji ule mdogo wa Kigamboni tunaozungumzia Avic Town, moja kati ya miji ambayo of course so far so good, ni miji ambayo inavutia, ina mazingira mazuri na mandhari nzuri, na pengine itakwenda kuwa ni sehemu sahihi kwa namna moja ama nyingine kwa upande wa Young Africans kufanya maandalizi yao hapo katika maeneo tulivu na kuweza kuandaa mikakati ya namna gani ya kuweza kuiangamiza Simba Sports Club. Ikumbuke ya kwamba Disemba ama kama sio Septemba 5 mwaka uliopita 2023 Simba Sports Club ilikubali kipigo takatifu, kipigo cha mbwa mwizi, kipigo cha fedheha dhidi ya watani wao hawa, kipigo cha mabao 5-1, mabao ambayo yaliwekwa kimiani na wachezaji watano tofauti, wachezaji wanne tofauti tofauti, lakini magoli mawili yakiwekwa kimiani na Max Nzengeli pia, lakini goli la kwanza likiwekwa kimiani na namzungumzia Musonda Kennedy, la pili likiwekwa kimiani na Max Nzengeli, la tatu na of course Stephane Aziz Ki, la nne likiwekwa kimiani na Max Nzengeli pia, goli la tano likiwekwa kimiani na Pacome Pedro Zouzoua, goli la penalti. Sasa ni kitu gani ambacho pengine kitakwenda kutokea hatuwezi kufahamu, na hapa ni viongozi wa Young Africans ambao wamekuwa na utamaduni wa kuhakikisha wanarudisha katika jamii kile ambacho walikipata, na hapo akiwa katika kituo cha kulelea watoto yatima Young Africans ikiwa chini ya rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, wamewasili katika eneo hili, na moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya ni kuweza kukitoa kile ambacho wanakuwa wakikipata katika klabu yao ya Yanga na kurudisha katika jamii, na jamii ambayo wanarudishia nayo ni hii jamii ya watu wenye uhitaji, wanapatia mahitaji. Tunazungumzia mchele, tunazungumzia mahitaji mafuta, lakini pia vyakula tofauti tofauti, sabuni na vitu vingine vingi vya msingi ambavyo pengine vinaweza vikawa vinawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Rais huyu wa Yanga ameanzisha utaratibu ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa ni utaratibu mzuri, umekuwa ni utaratibu pia wa kuigwa pengine kwa vilabu ambavyo bado havijaanzisha utaratibu huu. Ni vema pia kuweza kuiga jambo jema kama hili, kwani ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kikivutia kwelikweli, kimekuwa kikileta hali ya msisimko na hali ya kujali jamii yenye watu maalum kama hawa ambao wapo katika hii video wakijielezea changamoto ambazo wanapitia, lakini pia wakipongeza Young Africans kwa mara zote kuwa.